Tukiwa katika kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekifanya kwa kutangaza utalii wa ndani ya Tanzania katika namna ya documentary ama kutengeneza filamu ambayo imekuwa ikizinduliwa ama ameizindua nje ya mipaka ya Afrika. Tumeona katika jiji la New York nchini Marekani, lakini pia kutengeneza opportunity kwa Bongo Movie kwa kuwa connect na makampuni makubwa ya kutengeneza filamu kama Paramount Pictures. Hili hapa lingine kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo inabidi tumpongeze kwa kuwa ametoa msamaha kwa wafungwa 3826 katika hii siku ya kusherehekea miaka 58 ya Muungano ambayo ni leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022. Taarifa hiyo ya msamaha kwa wafungwa 3826 ambao umetoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan inasomeka kama ifuatavyo. Tarehe 26 Aprili mwaka 2022 tunaadhimisha miaka 58 ya Muungano wa Tanzania. Hili ni tukio la muhimu la kihistoria kwa taifa letu. Katika maadhimisho haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia madaraka aliyopewa chini ya ibara ya 45 kipengele cha kwanza D na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa msamaha kwa wafungwa 3826. Lakini msamaha huo utakuwa na masharti yafuatayo, ama wafungwa wafuatao wa aina ifuatayo ndio ambao watapata msamaha huo ambao jumla yake ni 3826. Lakini pia kutakuwa na masharti ambayo masharti hayo ni kama ifuatayo. Wafungwa wote wapunguziwe robo ya vifungo vyao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49 kipengele cha kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wametumikia robo ya vifungo vyao na wawe wameingia gerezani kabla ya tarehe 26 Februari mwaka 2022, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili. Jambo lingine, wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu ambao wametumikia robo ya vifungo vyao na wapo kwenye terminal stage, ugonjwa huo uthibitishwe na jopo la waganga chini ya uwenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa, yani mganga wa wilaya. Jambo la tatu, wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi ambao wametumikia robo ya vifungo vyao na umri huo uthibitishwe na jopo la uwenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa, ni mganga wa wilaya. Jambo la nne, wafungwa wa kike walioingia gerezani wakiwa na watoto wanaonyonya, wasionyonya na wajawazito ambao wametumikia robo ya vifungo vyao. Jambo la tano, wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili ambao wametumikia robo ya vifungo vyao, ulemavu huo uthibitishwe na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa, yani mganga wa wilaya. Jambo la sita, wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kuwekwa kizuizini ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 na kuendelea. Jambo la saba, wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kifo ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 30 na kuendelea. Jambo la nane, wafungwa wanaotumikia kifungo cha maisha gerezani ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Jambo la tisa, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya kujaribu kuua ambao wamekaa gerezani kwa zaidi ya miaka 10 na kuendelea. Jambo la 10, wafungwa wanaotumikia adhabu ya makosa ya kujaribu kujiua ambao wamekaa gerezani kwa zaidi ya miaka 10 na kuendelea. Jambo la 11, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya kuua watoto wachanga ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Jambo la 12, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya kuhujumu uchumi ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Jambo la 13, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Jambo la 14, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya utakatishaji wa fedha ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Jambo la 15, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya rushwa ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 na kuendelea. Jambo la 16, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya usafirishaji wa dawa za kulevya ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Jambo la 17, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya utekaji au wizi wa watoto ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 na kuendelea. Na jambo la mwisho, wafungwa wanaotumikia adhabu kwa makosa ya wizi au ubadhirifu wa fedha na mali za umma ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Ila aidha, msamaha huu usiwahusishe wafungwa wafuatao, yaani msamaha huu usije ukawahusisha wafungwa wafuatao: wafungwa wa madeni na wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole sura ya 400, sheria ya huduma kwa jamii sura ya 291 na kanuni za kifungo cha nje.
Taarifa hii imetolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Engineer Hamadi M Masauni. Kwa hiki ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutoa msamaha kwa wafungwa 3826, na leo katika hii siku ya leo ya kuadhimisha miaka 58 ya Muungano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022. Una nini ambacho huenda unatamani kumwambia? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.